Wachokonozi.
Katika suala zima la kisiasa katika nchi yetu ya Tanzania kumekuwa na utekwaji hasa watu wa vyama vya upinzani wanatekwa, wanadai chama tawala kinafanya namna,
Mm. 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 Mm.
lakini pia kuna uhusianisho wa vyombo vya dola kwamba vinateka wapinzani na kuwapotezea maisha.
Mm. Mm. Mm.
Hizo ndio habari zilizoko katika nchi yetu ya Tanzania.
Mm.
Kabla tujaendelea sana, nitoe point hapo, hii kitu unakizungumzia vipi?
Hii inashangaza. Mi sio msemaji wa hivyo vyombo vya dola, sijui paundi, mi sio msemaji wao, lakini kwa fikra zangu tu timamu, hivyo vyombo vya dola kama vinafanya hivyo, basi vina udhaifu mkubwa. Kama vinafanya hivyo kweli, vina udhaifu mkubwa, lakini napata doubt kwa sababu wanasiasa wetu wa Kitanzania au wa Kiafrika, wanasiasa wetu ni mamluki.
Kama vinafanya. Naam.
Wamejifunza shape shifting ya mambo kwa namna isiyokuwa na maana.
Okay.
Wanasiasa wetu wa Kiafrika hawana ajenda, ila wanataka matukio ya kutrendi.
Okay. Shape shifting unamaanisha nini?
Kwenye political psychology ni kitu watu wanajifunza shape shifting, yaani unabadilisha maumbile, ukiwa kule unaongea hivi, ukiwa huku unaongea hivi.
Kwa hiyo inaweza kuwa public wanaongea na wananchi vizuri
Public unamsema rais, rais akikuita Ikulu haumsemi, unamsifu.
namna kwamba unafanya kazi nzuri sana mheshimiwa.
Unafanya kazi nzuri mheshimiwa, ukipewa na chai pale na kashata, basi haumwambii yale ulikuwa unaambia watu.
Mheshimiwa. Yes, asante sana mheshimiwa. Yaani hapo asante sana mheshimiwa.
Ehe, hiyo ndio siasa.
Unajishika mikono.
Lakini ukija kwenye jukwaa huku una shout, tulitakiwa tukuone una shout kuanzia Ikulu.
Nakumbuka mwaka 2020, I mean 2017 niko Dodoma UDOM, tulipata mwaliko kutembelea bunge.
Mm, mm,
Sasa tumeona tukaalikwa kuingia bungeni pale.
mm,
Sasa tulialikwa na mbunge mmoja anaitwa Mheshimiwa Asunga, nimtaje kwa jina.
mm,
Tuko chuo pale, wanafunzi wa vyuo tumealikwa pale wachache, tukaingia bungeni. Sasa wabunge wakati kipindi hicho upinzani walikuwa hot sana.
mm,
Kwa hiyo wakati tuko bungeni tunaona wabunge wa upinzani wanawasema sana viongozi au wabunge wa CCM ile kuwakosoa na nini.
mm,
Tukawa tunaona kama vile kuna uadui fulani ni au inakuwaje, mbona kuna ukinzani fulani, lakini tumetoka nje cafeteria, tunaona wabunge wa upinzani na wa chama tawala CCM wanagonga soda, wanakunywa chai pamoja, wanapiga story.
mm, mm,
Nikasema hii kitu vipi?
mm. Yeah.
Yeah. Kwa wakiwa ndani wanakuwa namna nyingine, wakiwa nje wanakuwa namna nyingine.
Yeah, ni shape shifting. Yes. Kwenye political psychology hiyo kitu ipo, ni shape shifting. Alafu unajua siasa ni drama. Siasa hatukuoneshi vile tulivyo, tunakuonesha kile unachotaka kuona. Kwa hiyo lazima wajioneshe kwamba wana beef, lakini wakiwa behind the doors hawana beef, they are okay.
Behind the scene.
Kwa hiyo lengo ni kukumanipulate wewe ambao unawafuatilia, unayewapa audience.
Labda ni okay. Labda ile kauli ya siasa sio uadui.
Siasa kweli sio uadui, siasa ni game kama draft. Yeah.
Okay. Ila watazamaji wanaweza wakahisi watu fulani wana uadui.
Sasa watazamaji wenye upeo mdogo wanahisi kinachoongelewa ni kweli. Ndio maana nakwambia hata unavyosikia wanalia wanatekwa, lazima utumie akili timamu. Ni kweli wanatekwa au ni propaganda inatengenezwa? Maana hivyo vyama vya siasa vinavyolalamika, nilishashuhudia mahali fulani mwaka fulani vikajipiga mabomu vyenyewe, vikasema vimepigwa mabomu.
Yeah. Au pia kuna watu kujiteka, propaganda ikaenezwa.
Ehe, na sio mimi nimesema, hata baadhi ya viongozi wao wamesema kwamba ni wao wenyewe walikuwa wanajiteka, kama Dr. Slaa amesema kuna bwana alitekwa nadhani 2014 anaitwa Samba de Yona, amesema alitekwa na watu wake binafsi, watu wake wa chama cha upinzani waliteka.
Kwenye press yake conference alikuwa anaongea. Okay.
Yes, kwa hiyo ni wao wenyewe. Na kipindi cha kampeni mimi nimeshuhudia, bahati mbaya nimewahi kusimamia uchaguzi mkuu pia. Kwa hiyo nimeshaona vitu vya namna hiyo wao kwa wao pia.
Lakini haya matukio yako live kweli, watu wanauawa, kama kada mmoja wa chama cha maendeleo Chadema, chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, huyu aliyefariki aliyekufa Kibao alikuwa ni kada, lakini kwa hizo tunasema nini, tetesi, Kwamba kuna jeshi lilihusika.
Mm. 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 Kwani hivyo vyombo vya dola vinavyohusishwa kumteka na kumuua huyu mzee alikuwa na ajenda gani kubwa hadi atekwe?
Ni wanasema kada ndio title yake ambayo ilikuwa inatembea.
Sasa amefanya nini hadi atekwe? Amehatarisha uhai wa nani, wa nchi?
Labda ni mambo ya labda ni mambo ya siri ya
Ana njama za kumpindua. Basi kama dola inahusika na mambo ya kisiasa, basi tuna shida kwenye mfumo. Kama inajiingiza kwenye mambo ya siasa, dola inatakiwa kuwa neutral.
Lakini siasa ni mfumo wa maisha.
Vyombo vya usalama vinatakiwa kuwa neutral kwenye inapokuja issue ya politics, havifungamani na upande wowote mpaka utakapopewa mamlaka. Lakini sasa kama vyombo vya dola vinaanza kuchukua upande, hiyo ni shida, ni hatari. Kama taifa tunatakiwa tuseme, tukemee na ikibidi tushinikize kwa damu zetu.
Okay.
Watu waache hiyo tabia, maana watatupeleka kwenye matatizo makubwa.
Okay.
Matatizo makubwa. Vita haina macho.
Lakini oda inaweza kuwa ikatoka kutoka juu pale.
Mimi nimeshasema mara nyingi kwamba unapodili na intelligence psychology lazima utumie kanuni, utumie mahesabu ya kivita. Mahesabu ya kivita bwana, tunagawa kwa idadi. Sawa, Watanzania milioni 60, dola wako milioni 40 ngapi?
Hawafiki.
Hawafiki, sidhani kama wanafika milioni 10.
Hapana, ni ngumu.
Sasa wewe unateka watu ambao wako wengi kwenye milioni 60, wao sio watu wa dola, watu labda milioni 40. Wakiamua kureact na dola,
Hiyo ni mbaya.
mgawe kwa idadi, unadhani kuna silaha zitatosha?
Hiyo ni mbaya.
Yeah. Kwa hiyo kama kuna dola inafanya hivyo, inatakiwa ijiasesi upya. Kwa sababu ni riski, utaingiza watu wengi kwenye matatizo.
Okay.
Na raia wakichoka wanaweza kufanya lolote. Tumeona nchi nyingi. Raia wakichoka, akitokea mtu mmoja kuwa influence, wanaweza kuingia barabarani, wanaweza kuvamia ikulu na mkaondoka na dola yenu na msiwafanye kitu.
Au raia.
Au raia.
Okay.
Kwa hiyo tusitengeneze mianya ya kuruhusu watu kuchafua taswira ambayo ilishajengwa katika vioo vyeupe.
Of course.
Yeah.
Kwamba Tanzania kama nchi ina misingi yake ya amani ambayo imejengwa kwa jasho na damu.
Yes. Yes. Na ni aibu nchi inajiita ya amani alafu watu wanatekana.
Ni aibu.
Yaani kwa watu wenye akili timamu wanatakiwa wakemee, washinikize ikibidi, watu wawajibike. Mimi binafsi siungi mkono hayo mambo.
Hauungi mkono.
Siungi mkono. Weza wanatekana wenyewe au wanatekwa. Mimi binafsi siungi mkono. Ni mambo ya watu wasio na akili timamu. Ndio maana nasema mara nyingi, kama huwezi kumaliza migogoro na mtu kwa mdomo, kumaliza hiyo migogoro kwa silaha, we ni mtu dhaifu.
Kwa silaha na kutekana.
We ni mtu dhaifu. Maana sasa utategemeaje silaha kutatua matatizo yako ya kila siku?
Hakuna mwisho wake maana.
Hakuna. Basi kama silaha zinatatua matatizo, wapeni watu silaha watatue matatizo yao ya kiuchumi.
Haiwezekani. Hicho kitu.
Watatue matatizo yao ya dhambi, kumuua shetani. Kama silaha zinaleta masuluhisho.
Okay. Kwa silaha hazifanyi kazi.
Hazifanyi kazi. Kama zinafanya kazi, wapeni watu wamuue shetani waende mbinguni.
Watumie silaha.
Wapeni watu wamalize shida zao za maisha na silaha, wagawieni kama silaha ni suluhisho. Kwa kama silaha haiwezi kumfanya mtu kubadilisha hali yake ya kiuchumi, haiwezi kubadilisha hiyo mnaita hali yake ya kiroho.
Haiwezi kubadilisha kuleta amani.
Kama silaha zinafanya kazi, wapeni wanafunzi walipue mitihani wafaulu.
Kama silaha zinafanya kazi.
Zinafanya kazi.
Okay.
Lakini kama silaha hazifanyi kazi, kama silaha zinafanya kazi, wapeni wagonjwa washuti kansa zao, visukari.
Okay. Watumie silaha kutungua virus.
Umeona bwana? Watumie silaha. Malaria zao waue, waue corona,
Wale virus wa corona wapige kwa silaha, kwa silaha.
waue minyoo, kwa silaha. Wapeni mabomu, wapeni bunduki.
Okay.
Maana kama silaha zenu zinaleta suluhisho na amani, vamieni hospitali, mteke magonjwa yote miyafungie kusikojulikana.
Okay.
Sasa kama mwezi kutumia silaha kwa mambo hayo ya msingi, you are stupid. Yeah.
Hiyo ni mbaya.
Huo ni ujinga.
Na
Kama silaha huwezi kuitumia kutatua mambo ambayo yanasumbua watu kila siku, basi kuna ujinga mahali unasumbua. Ni either mfumo una shida au watu walioko kwenye mfumo tabia zao zimeshindwa kutafsiri mfumo.
Lakini kwenye mfumo, okay, issue ni character ambazo pengine.
Wachokonozi.